Uzao wa mwanamke usiokuwa na vita ukiwa hai. Kwa lugha nyingine, hakuna mwanamke wala mwanamume asiyekuwa na vita ingali yuko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake ukitaka vita vyako iishe, kufa. Umesikia hiyo sentence eh? Ukitaka vita yako iishe unafanya nini? Mwanzo wa kifo chako ndio mwisho wa vita yako. Mwisho wa vita nyingine ni mwanzo wa vita nyingine. Sijui umenielewa? Kila vita unayokutana nayo inaamua hatua ya maisha yako. Aidha hatua ya kiroho au hatua ya kimwili. Kiwango chako cha kushinda vita ndicho kiwango chako cha kuinuliwa. Sijui umenielewa? Ndio maana kwenye Biblia anasema ashindaye nitampa kuyarithi haya. Maana yake kiwango chako cha ushindi ndicho kiwango chako cha kutawala na kumiliki. Ukiona hautawali na kumiliki, maana yake kuna viwango vya vita hujavishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila vita tunayokutana nayo, majaribu tunayokutana nayo, hayajasukumwa kwako kukuua. Bwana Yesu asifiwe. Wala mengine hayajaletwa na shetani. Mengine yako kwa kusudi la kukudhihirisha. Kiwango chako cha kudhihirishwa kinaamuliwe na kiwango chako cha kushinda vita. Sijui umenielewa? Kiwango chako cha kudhihirishwa kinaamuliwa na kiwango chako cha kushinda vita. Ushindi wako ukiwa mdogo, kutawala kwako kutakuwa kudogo, au udhihirisho wako utakuwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi nikiongelea vita ya mwanamke na uzao wake, namaanisha watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hawaendi si kwa sababu Mungu amekusudia siende. Wengi hawaendi kwa sababu wameshindwa vita. Sijui umenielewa? Kuna watu wanapitia stagnation au wanapitia kudumaa, si kwa sababu Mungu hayupo, ni kwa sababu hajaweza kushinda vita kwenye maisha yake. Kwa hiyo siku ukishinda hiyo vita, jua kuna hatua unaipiga. Ukiona kuna mahali vita imekuwa ngumu, vita ina tabia ya kuzuia hatua. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi ni mwalimu. Haleluya. Nasema mimi ni mwalimu. Kwa hiyo sikiliza tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana tunaposoma shule, mwenye kuanzia baby class ili aende darasa la kwanza ana mtihani. Si ni sawa? Na ukifika darasa la kwanza huwezi kufanya mtihani wa baby class. Ili uende daraja la pili unahitaji kumaliza annual examination ya daraja la kwanza. Na mtihani wa Januari sio mtihani wa March. Mtihani wa March sio mtihani wa Mei. Mtihani wa Mei sio mtihani wa Septemba. Jamani, mimi ni mwalimu, I know mpaka ratiba za mitihani. Na mtihani wa Septemba sio mtihani wa Novemba wa kukuvusha daraja. Hivyo hivyo na jaribu uliloanza nalo silo ulilo nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila hatua na kila kiwango kinaamuriwa na kushinda vita unayokutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona unakwama kwenye vita, unakwama hatua. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kulalamika, tafuta kushinda vita. Kiwango chako cha ushindi kinaamriwa na kiwango cha nguvu za kiroho. Sababu vita tunayokutana nayo si ya mwili na damu. Kwenye kile kitabu cha Waefeso 6 kuanzia 12 anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya wapepo wabaya. Lakini anasema katika ulimwengu wa roho. Kwa lugha nyingine, vita ya mtakatifu kubwa chanzo chake ni rohoni. Kiwango cha kushinda vita rohoni ndicho kiwango cha udhihirisho wa vitu mwilini. Kiwango cha mkwamo rohoni ndicho kiwango cha mkwamo mwilini. Ukiona umekwama mwilini, Kabla hujakwama mwilini, umetangulia kukwama rohoni. Haleluya. Narudia. Ukiona umekwama mwilini, kabla hujakwama mwilini, ulitangulia kukwama rohoni. Kwa sababu chanzo na asili ya baraka ya Mkristo sio mwilini, ni rohoni. Waefeso sura ya 1 mstari wa 3 anasema, atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye anayetubariki kwa baraka zote za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo chanzo cha baraka asili yake ni rohoni. Ndio maana ukiwa mtu wa mwilini sana, ni rahisi kulalamika sana, kwa sababu unakuwa kipofu, huoni vita ya kiroho. Haleluya. Watu wengi wenye manunguniko wameshindwa vita rohoni. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiwango chako cha kushinda vita ndicho kiwango chako cha kutawala na kumiliki. Kiwango chako cha kushinda vita ndicho kinaamua kiwango chako cha udhihirisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tamani kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ukitaka maisha yako yawe juu, jifunze kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Nahumu anasema, mtu anasema shika njia, anasema shika silaha, linda njia. Kwenye Mithali anasema mtu akizimia siku ya taabu nguvu zake ni chache. Sijui umenielewa. Nahumu anakuambia shika njia. Anakuambia shika silaha ulinde nini? Njia. Maana yake njia yako ya mafanikio inalindwa, na mlinzi wa njia ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mlinzi wa njia ya kizazi chako ni wewe. Ukiona imeharibiwa, kabla haijaharibiwa kuna mahali uliharibiwa. Narudia. Ukiona njia za kwako, aidha za mafanikio yako au ya watoto wako au maisha yako kiroho au maisha yako kimwili au huduma yako au biashara yako, kabla haijaharibika mwilini ulitangulia kuharibiwa wewe. Kiwango cha uharibifu rohoni kinaamua uharibifu mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hatushughuliki na uharibifu wa kiroho, tunashughulika na uharibifu wa kimwili. Uharibifu wa kimwili ni matokeo, uharibifu wa kiroho ni chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Tambua chanzo cha vita vyako. Ukiweza kushinda chanzo cha vita yako, ndipo mahali pa ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanashughulika, nashughulika na umaskini, nashughulika na aibu. Chanzo, tafuta chanzo cha aibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakataa, navua roho ya kukataliwa, yani mimi ninajing'arisha na mafuta ya upako, sitakataliwa. We, kuna chanzo cha kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amenichekesha huko. Haleluya. Shughulikia chanzo. Jifunze kutafuta vyanzo vya matatizo. Siku ukipata chanzo cha tatizo moja ukalitatua, ndipo mwanzo wa kutoka kwako na kizazi chako. Chanzo kimoja hakikusaidii tu wewe, kinasaidia na kizazi. Haleluya. Ndio maana leo ninaanza na chanzo cha kwanza. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Nitasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Naanza hapo na chanzo cha vita ya mwanamke. Nasoma. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, Na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu wa kuumwa katika kuzaa. Umesikia hiyo sentence? Alikuwa anaumwa nini? Ana utungu, anaumwa katika kufanya nini? Kuzaa. Mstari wa 3. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu aliyekuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni, naye kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle, sio amle, amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nitafute Biblia ya Kiingereza moja nisome hichi kitabu cha Ufunuo. Nataka tu nikusomee mstari wa kwanza. Anasema, and a great sign, kwenye bracket akaweka wonder. Kwenye bracket nyingine akasema warning of the future events. Naishi hapo. Warning of the future events. Kwenye hii anasema na ishara kuu ilionekana mbinguni. Biblia ya Kiswahili haijajitosheleza. Funga Biblia hapa, nataka tuzungumze upate cha kuomba. Bwana asifiwe sana. Halitaisha bure mpaka tuombe. Anasema hapa, anasema and a great sign, akaweka kwenye bracket wonder. Alafu kwenye bracket nyingine akasema warning of the future event. Sitaki hata kuongelea kingine, nataka warning of the future event. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukatafuta kwenye Biblia yako usione. Nasoma Amplified Bible. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu gani nataka nikuonyeshe? Chanzo cha vita ya watu wengi sana imeanza siku unazaliwa. Tunakuja kupambana uzeeni, tunakuja kupambana ujanani, lakini chanzo cha vita yako ni ile siku uliozaliwa.